Mastori ya huku dada yangu, kama sio kuna kuishi mwisho wa dunia. Wanyama wadogo wadogo wenyewe tushazoea. Unaweza kula chakula kashangaa panya karuka juu ya kichwa karuka pembeni. Wewe unapokuta unaendelea na kula. Sasa huku kwa wenyeji wenyewe tushazoea. Tunaona kawaida. Kuna wengine mazingira hayajazoea wenzetu walivyolelewa. Kuna wazee wazima mpaka anafikisha umri kumuona panya kwake adimu au mende.
Ndio.
Wengine wenzetu wenye maisha yao. Sasa na sisi binadamu pamoja tuko mwisho wa dunia, kitu tunakutana na watu ambao kidogo na wenzetu wametoka katika maisha ya kulelewa. Lakini kuna vitu vinatushangaza na vinatutia unyonge si wenzetu wa Uswahilini au si wa kijiwenongwa. Shoga yangu, unapata mtu dada, umepata bwana dada, bwana maisha yake kidogo mazuri. Huwezi kwenda kila siku nyumba za wageni wakati geto unalo.
Ndio.
Lazima mzee mwenzangu njoo. Lakini dada unapomleta ndani mzee wako tena siku unajipamba dada, usafi dada, miudi puya puya mpaka bwana anapiga chafya.
Kwa miudi.
Mimoshi inavofuka mpaka amuonane ndani ya chumba. Mpaka yule mtu kana anafanya hivi anapunguza ule moto wa kumuonane. Hapo shoga yangu mwenyewe ushapuliza, unaomba Mungu wale panya waliokuwa kwenye mashimo watulie na wale mende wanaopapaga papaga kwenye madirisha watulie. Shoga yangu mimi siku dada mwanamume yule kaja kakaa vizuri kwenye kiti. Nikamwambia ndio kwa sababu mkuja nikanunue soda. Dada nakuja nakuta viatu misoksi iko pale mlangoni, miatu yule bwana ndani hayupo. Nachungulia hivi namkuta mtu kwenye mstimu. Namuita wewe vipi? Hanijibu mie sisubutu. Kwani vipi? Namchukua mkono wangu na maana ni aibu. Sijui kilichompata hapo ndani kitu gani.
Wewe unaenda kununua soda tu.
Mimi nakununua soda dangu kabidi mbona sio ni ndugu yangu, kwani tatizo nini? Anaambia he, yule sio panya. Bali naona kama sufuria ukubwa wake. Kweli nijisikia aibu kwa muda ule, lakini sasa nijikaze ili niondoe soo.
Na wapanya buku ya.
Nikamwambia hamna bwana, unajua wadudu wale wanatoka nje huko. Shoga yangu nafika nafungua soda ile. Yeye anapiga kutu katoka panya karuka mpaka kichwani kwa baba, na ile chupa katupa chini mbio. Yaani nakwambia vurugu kikili kikili, kafungua lango baba anapiga kelele, baba mtu mzima.
Sema upanya nao wanataka sifa.
Anaogopa huku kuna sifa dada.
Panya gani mtu anaona mgeni anamrukia kichwani?
Huku alikuja mheshimiwa kaja kuangalia wananchi na mwenyewe aliblow. Panya kapita kwenye kiatu chake kichopigwa kiwi mpaka kafaa mguu hivi, sasa anacheza lede.
Wewe mheshimiwa.
Yaani panya huko kama wametumwa. Panya anaweza kafana rangi ya mkoba. Ukasema mkoba ukishika manyoya mtu apiga kashaki. Yaani kuna vituko dada yangu. Na huku kila nyumba ina vituko vyake. Kuna nyumba yenye mende au special kwa mende. Yaani mpaka sina shanga. Mbona wenzako sio usendishazoea? Mtu mpaka unapambana na panya unamuua. Yeah, mimi yeah, no.
Ndio.
Sisi na hayo unamwaga usoni. No, na kazi ya kucheka tena. Haya jamani, mambo haya mbona hajazoea? Sisi tushazoea. Masi utakuta umelala pembeni ya tanda kuna tobo kimo cha mkono. Wanatoka wanaruka. Ukiziba wanafumbua tena dada yangu.
Jamani.
Sasa ingiwa umekaa na mgeni wako wa maana, mnakula. Unamwona tu ale masikio, unaomba Mungu yule mgeni asiangalie, unampigisha story yani. Story nyingi ya wewe tena mwenyeji.
Nani anatoa? Panya anatoa masikio?
Dada kama kwenye, kwa sababu unakuta kama hapa kama nyumba zetu za Swahili unakuta nyawa nani imepita juu ya antena. Wewe tena mgeni upo kwa chini. Kichwa chake chini, nyaya imempita juu. Wewe unapiga sio na wanatembea kwenye zile nyaya. Wewe unaomba Mungu asiangalie juu.
Nyaya za TV.
Mama dakika mbili hajapita kateleza kwa ule mgeni kichwani, nakwambia mbio. Hapa kaliki ndani. Sasa ingine umepakua babako mzuri unamwekea mzee wako mpetipeti. Dada anatoka mende na mabawa pa kuna yule ubwabwa. Wewe tena kama unakamata unatupa yule mtu kaona hajaona. Ashangaa yule mtu kaona ambia mama hapana kula. Umetoa limeona. Hey! Wewe tena kama unatupa pembeni. Yaani kwa kweli ya mapenzi huko anatupunguza kwa sababu ya wadudu. Senge umwekea koti lako mzee kwenye msumari, anaingia yule mtoto mwekundu. Baba yule akifika mbele huko anapokwenda kwenye familia yake atapiga kelele mpaka anavua mikoti, kesho akwambia kitoa arudi tena. Panya wale wekundu wadogo anaingia kwenye ile koti. Dada atoki pale. Kama ndio kwenye dada, maana kama mwanamke alipata aibu kwenye dadala. Alizungusha koti juu mpaka anapiga nzie, mpaka dereva akagagari pembeni kumtoa kimo hichi, kaluka chini anakimbia. Akwambia si ningepatisha tu ajali. Sababu ile koti imezungusha juu napiga tu kichwani mpaka yule panya kuja kuruka, gari zima linayumba libekwa pembeni. Mnyama akamtolea kijiwenongwa na kumbwaga mbele huko. Umelala vizuri dada na mpenzi wako, maana kwenye makulala kuna kukumbatiana. Dada atakuja kidule toka pale katikati. Pale dada mtakavotawanyika kila mtu atageuka upande wake, mvurumu vurumu mnakaa kitako.
Kinaanguka kitu gani?
Sasa mmelala sasa. Ukiangalia hivi juisi, mama kelele. Kwa shuka kikili kikili nje.
Juzi kasimama jamani amlali.
Hadi mjusi mnaogopa.
Mtu kasimamisha kichwa katikati ya mtu kauka kwa shavu, taa kwa mwangamuzi kama mnalia kwa shavu kuna utakumbatia we. Lazima umuogope jirani yako mwenzangu. Yaani
Na mwanamume naye akaogope mende bwana, ona kazi
kazoea mazingira ya geti kali.
kwao.
Na huku kwetu kwa kweli usishangae. Kama ninavyokuambia kule kwa nje tu ikatoka ndimu hata ikotoka ya kichwa ta kawaida.
Ndiyo.
Mtu aushandimu kana analenga. Asa huku mwenzao akishaona mazingira mimi siwezi kuishi kama huku. Cheki imetoka nundu kwa dakika moja sielewi mtu sina ugomvi naye. Mimi naambia huku mwenzao nataka na mtu una ugomvi naye uvumilie kwa sababu yani kupigwa silaha yote kichwani jambo la kawaida. Sasa ingia umekaa na mgeni wako dada, unashangaa kaa kisigino mtu anang'ata. Dada unamvumilia mpaka anywa kiguu juu kwa yule mgeni. Mgeni mbio uking'aa kama damu.
Sasa simweke dawa.
Huwezi kuvumilia kwa mgeni umie kwa sababu ya mgeni, lazima utoke mbio na mwenyeji eh. Dada hata upulize dawa gani, hawa hawafi.
Kwa nini?
Kama kwa sababu sisi hapa hawapanya tunaitaga mbewe.
Kwa nini?
Mbewe wenyewe kwa Kilugha. Sasa hii mbewe watu waliotoka huko Stabea hawajui maana yake. Kwa kusema mtume mbewe, ye mbio. Mbewe dada kimwa kama bakuli. Tena wanapotafutaga sifa mpo kwenye mahaba mshapatana, ndio unapotokaga juu anatupa chini.
Jamani.
Miguu yote mnapandisha juu. Dada pale kwenye mapenzi tena hakuna, lipo kwenye shari la mbio. Mtu dada mwanaume anaisha kwenye gari. Mpenzi wangu natamani kweli niingie ndani. Lakini kwa wale mbewe siwezi. Ona baby njoo leo hawapo mbewe. Sitaki kabisa mimi kama ile.
Kwa nataka muongee kwenye gari, mmalize kwenye gari.
Njoo mama kwenye gari mama, nakuomba mama please. Misoksi yake afuagi. Na mimi waga namwambiaga, ukijaga huko sababu kuna mbewe wengi na hizo socks ndio utaondoka kama zimetoboka. Senge mmekaa dada kaka miguu chini unakaa unavutwa mguu ile misoksi inavutwa. Mama mama anavulia. Mama socks uioni, anaondoka na mbewe, anaondoka na socks.
We.
Socks kama ina shobo.
Mbewa au magule. Panya dume anaitwa magule. Huyo magule aking'ata mkate mpaka toka upande wa pili.
Anavogata.
Hilo jino sasa pini ya kuchomea nepi ya mtoto jino hilo.
Ndio hivyo dada yangu, na ukiambia wanaume zetu wanaongea mtu anavaa boxer siku tatu. Basi akila akiamka asubuhi kalio kali imechorwa kwenye kama msumeno kwenye lile tobo lilivyochanwa. Na ndio maana baba huku mashati kama madela.
Mdomo.
Maana akisema inama kama vile msumeno upita kwenye ile box wanapong'ata aombewa mbewe.
Jamani.
Kuanzia
Sikia ziwa linakuning'inia mwenyewe una habari.
Wanatafuna nini?
Madera.
We.
Wewe umevaa siliono uko sawa sawa unainama utapiga viraka mpaka misuruali ya kina baba katikati kutafunwa. Mtu hata kukaa miguu kuiachia arelax hawezi, misuruali ilivyokuwa na viraka.
mpaka shoga yangu tumeenda ugeni mbona aibu. Toka naondoka baba yangu sababu hawaambewa wameng'ata isuruali bana miguu utapata aibu. Dada tumekwenda sio kajisauni ndakanyanywa miguu. Hapa mbele sasa kati ya box inatokeza rangi ya kaki. Mimi dada niko kwa mbele anaongea na rafiki yake kana konyeza baba nile miguu wapi. Wale majirani kawa wanacheka wanagongeana kwa hasira nikamwacha sasa atakuja mwenye nyumbani asimtie aibu. Yaani kweli wadudu huku kama amemwagwa. Mbio hawa watufukuzia mapenzi. Maana kwa lugha yetu tunaita kwa sababu tunawaheshimu, tukisema panya wenzetu wanaogopa. Kwa hiyo ukitaja hivyo kama kuna kwa nikasema ni mtembewe ili asiogope. Sio shoga nimeogopa mwenyewe mpaka nimeogopa. Panya yule kama kanyanyua miguu juu kana anataka kusalimia. Nikasema mtume mbewe yule ana habari. Nikarudi juma juma mbio. Ageuke hivi. Paka magando za baji hizo mbio. Mbaya sana wewe mama. Kumbe umemwona unakimbia wewe. Kama wa leo kanitisha baba, nimewazoea lakini wa leo babu kubwa. Kwa kweli upande mwingine wanatusaidia kwa sababu wenye miguu iliyochanika wakiamka asubuhi kama imepigwa msasa wanavyong'ata.
Panya anakula?
Wanang'ata ile misigino kwa yenye mishina shina ya mishimo yenye migaga huku kwetu wanasafisha. Huku si hata haja ya dawa migaga hatuna. Mpaka juzi nusu tuanguke kwenye gorofa. Tupo katikati ya ukumbi dada. Kuna MC wetu mwenyewe wa bei rahisi huyo. Huyo kwa mikoti huyo inaoning'inia kwenye misumari. Shoga yangu katangaza na kaingiza mkono. Kuna kitu kimepaishwa. Kimekuja kutoka kule jumba. Paja dada, sisi wote bio kumbi mzima. Tunamkimbilia yeye. Maana kaingiza kwa kutoka kitu laini laini kipanya kichekundu. Watu wakakaa kinatulia kwa nani? Pa sisi bio kumbi mzima. Sasa wenyewe tunajua kama yule mdudu gani. Na hata weke sumu langu hawali. Kama umetegesha nyanya unaikuta vile paka inakauka paka inaisha. Panya kajaliwa mnyuma sehemu za siri. Wasi akachukua matunda ya tunda damu kabandika.
Huyo panya.
Akiwa kwa nyuma. Ndio maana wanaogopa wanaume zetu.
Wakubwa.
Kama nguruwe huku nyuma.
Wakubwa sana.
Kama ana pensi lake hilo sana mcheza mpira.
Maana mimi akimbia na kazi ya kukimbia hata unimfunika za kawati. Maana na miatu wewe na migoko. Wakimbia basi baba za leo usiri wangu wa ndani hadharani. Ukiwa kwenye kabati kama unapiga ngoma usiku. Mpaka unachukua kanga unafunga kwenye masikio usiwasikie.
Ah,
Uko juu ya sasa kuna mishindo ya watu.
kumbe panya.
Dada we, na kama kuna ile sehemu ya muungano wa umeme ndio kama wanachungulia kama watu wanasema wamelala bado.
Haki ya Mungu.
Watu wa vichwa kama hivi, sasa simbilisi.
Jamani.
Sasa mtu akiangalia hivi, mama kamtulia mapajani mbio. Sengine umekaa unaangalia TV yako, anasema kwenye TV pale. Wanaangalia unasema, hey, wewe unazuka unazuka tena mwingine anasema sha. Bado anaangalia ile mzee wako asikimbie. Sasa kama unapiga makofi. Bado anakuangalia. Mpaka anajiuliza panya aina gani? Na wakati panya wa Mungu ukisema shambi hiyo.
Asesikia. Mm.
Lakini panya mpaka unapiga makofi yule mtu hapa asisikie mgeni.
Eh.
Sha, sha. Panya bado kanyanyua masikio.
Eh.
Asha, asha, asha. Tukasema mpaka kujisemea umezetu basi kazi mnayo kama Wachina.
Mnavyofukuza panya.
Wewe ashi sha sh. Mama bado yupo. Sha kimya kaganda na masikio. Kwanza wanachomoza masikio anasikilizia ile kazi yatokea wapi. Natamani kweli ningie ndani.
Mm.
Lakini kwa walembewe siwezi.
Eh.
Kuna baby njoo leo hawapo mbewe. Sitaki kabisa mimi kama ile.
Kwa nataka muongee kwenye gari, mmalize kwenye gari.
Njoo mama kwenye gari mama, nakuomba mama please.
Eh.
Ni socks yake afuagi.
Mm.
Na mimi waga namwambiaga, ukijaga huko sababu kuna mbewe wengi na hizo socks ndio wangu utaondoka kama zimetoboka. Senge mmekaa dada kaka miguu chini unakaa unavutwa mguu ile misocks inavutwa. Mama anavulia. Mama socks uioni, anaondoka na mbewe, anaondoka na socks.
We.
Socks kama ina shobo.
Mbewa au magule. Panya dume anaitwa magule. Huyo magule aking'ata mkate mpaka toka upande wa pili.
Ah. Anavogata.
Hilo jino sasa pini ya kuchomea nepi ya mtoto jino hilo.
Ndio hivyo dada yangu, na ukiambia wanaume zetu wanange mtara anavaa boxer siku tatu. Basi akila akiamka asubuhi kalio kali imechorwa kwenye kama msumeno kwenye lile tobo lilivyochanwa. Na ndio maana baba huku mashati kama madela.
Za mdomo. Eh.
Maana akisema inama kama kama vile msumeno upita kwenye ile box wanavong'ata aombewa mbewe.
Jamani.
Kuanzia
Sukia ziwa linakuning'inia mwenyewe una habari.
Wanatafuna nini?
Madera.
We.
Wewe umevaa siliona uko sawa sawa unainama utapiga viraka mpaka misuruali ya kina baba katikati kutafunwa.
Mm.
Mtu hata kukaa miguu kuiachia relax hawezi, misuruali ipokuwa na viraka.
mpaka shoga yangu tumeenda ugeni muona aibu.
Eh.
Toka naondoka baba yangu sababu hawaambewa wameng'ata isuruali bana miguu utapata aibu.
Eh. Ah.
Dada tumekwenda sio kajisauni ndakanyanyua miguu. Hapa mbele sasa kati ya box inatokeza rangi ya kaki.
Eh.
Sisubutu. Kwani vipi? Namchukua mkono wangu na maana ni aibu.
Mm.
Sijui kilichompata hapo ndani kitu gani.
Eh, wewe unaenda kununua soda tu.
Mimi na kununua soda dangu kabidi mbona sio ni ndugu yangu, kwani tatizo nini?
Eh.
Anaambia, "He, yule sio panya.
Eh.
Bali naona kama sufuria ukubwa wake." Kweli nijisikia aibu kwa muda ule, lakini sasa nijikaze ili niondoe soo.
Na wapanya buku ya. Eh.
Nikamwambia hamna bwana, unajua wadudu wale wanatoka nje huko. Show yangu nafika nafungua soda ile. Yeye anapiga kutu katoka panya karuka mpaka kichwani kwa baba, na ile chupa katupa chini mbio. Yaani nakwambia vurugu kikili kikili, kafungua lango baba anapiga kelele, baba mtu mzima.
Sema upanya nao wanataka sifa.
Anaogopa pa. Huku kuna sifa dada.
Panya gani mtu anaona mgeni anamrukia kichwani?
Huku alikuja mheshimiwa na kaja kuangalia wananchi na mwenyewe aliblow. Panya kapita kwenye kiatu chake kichopigwa kiwi. Mpaka kafaa mguu hivi sasa anacheza lede.
Wewe mheshimiwa.
Yaani panya huko kama wametumwa. Panya anaweza kafana rangi ya mkoba. Ukasema mkoba ukishika manyoya mtu apiga yake. Kashaki. Yaani kuna vituko dada yangu. Na huku kila nyumba ina vituko vyake. Kuna nyumba yenye mende au special kwa mende. Yaani mpaka sina shanga. Mbona wenzako sio usendishazoea. Mtu mpaka unapambana na panya unamuua. Yeye yeah, mimi yeah, no.
Ndio.
Sisi na hayo unamwaga usoni.
Eh.
No, na kazi ya kucheka tena. Haya jamani mambo haya mbona hajazoea, sisi tushazoea. Masi utakuta umelala pembeni ya tanda kuna tobo kimo cha mkono.
Eh.
Wanatoka wanaruka. Ukiziba wanafumbua tena dada yangu.
Jamani.
Wake mgurumu gurumu mnakaa kitako.
Kinaanguka kitu gani?
Sanga mnajua sana.
Eh.
Ukiangalia hivi juisi, mama kelele. Kwa shuka kikili kikili nje. Juisi kasimama jamani amlali.
Hadi mjusi mnaogopa.
Mtu kasimamisha kichwa katikati ya mtu kauka kwa shavu, taa kimwaga mzigo mnaenda kwa shavu kuna utakumbatia we. Lazima umuogope jirani yako mwenzangu. Yaani
Naye mwanamume naye akaogope mende bwana, ona kazi
kazoea mazingira ya geti kali.
kwao.
Na huku kwetu kwa kweli usishangae. Kama ninavyokuambia kule kwa nje tu ikatoka ndimu hata ikotoka ya kichwa ta kawaida.
Ndio.
Mtu ushandimu kana analenga. Asa huku mwenzao akishaona mazingira, mimi siwezi kuishi kama huku. Cheki imetoka nundu kwa dakika moja, sielewi mtu. Sina ugomvi naye. Mimi naambia huku mwenzao nataka na mtu una ugomvi naye uvumilie, kwa sababu yani kupigwa silaha yote kichwani jambo la kawaida. Sasa ingia umekaa na mgeni wako dada, unashangaa kaa kisigino mtu anang'ata. Dada unamvumilia mpaka wanywa kiguu juu kwa ule mgeni. Mgeni mbio uking'aa kama damu.
Sasa simweke dawa.
Huwezi kuvumilia kwa mgeni umie kwa sababu ya mgeni, lazima utoke mbio na mwenyeji eh. Dada hata upulize dawa gani, hawa hawafi.
Kwa nini?
Kama kwa sababu sisi hapa hawapanya tunaitaga mbewe.
Kwa nini?
Mbewe wenyewe kwa Kilugha. Sasa hii mbewe watu waliotoka huko Stabea hawajui maana yake. Kwa kusema mtume mbewe, ye mbio. Mbewe dada kimwa kama bakuli. Tena wanavyotafuta sifa mpo kwenye mahaba mshapatana, ndio unapotoka juu anatupa chini.
Jamani.
Miguu yote mnapandisha juu. Dada pale kwenye mapenzi tena hakuna, lipo kwenye shari la mbio. Mtu dada mwanamume anaisha kwenye gari. Mastori ya huku dada yangu, kama sio kuna kuishi mwisho wa dunia. Wanyama wadogo wadogo wenyewe tushazoea. Unaweza kula chakula kashanga panya karuka juu ya kichwa karuka pembeni. Wewe unapokuta unaendelea na kula. Sasa huku kwa wenyeji wenyewe tushazoea. Tunaona kawaida. Kuna wengine mazingira hayajazoea wenzetu walivyolelewa. Kuna wazee wazima mpaka anafikisha umri kumuona panya kwake adimu au mende.
Ndio.
Wengine wenzetu wenye maisha yao. Sasa na sisi binadamu pamoja tuko mwisho wa dunia, kitu tunakutana na watu ambao kidogo na wenzetu wametoka katika maisha ya kulelewa. Lakini kuna vitu vinatushangaza na vinatutia unyonge si wenzetu wa Uswahilini au si wa kijiwenongwa. Shoga yangu, unapata mtu dada, umepata bwana dada, bwana maisha yake kidogo mazuri. Huwezi kwenda kila siku nyumba za wageni wakati geto unalo.
Ndio.
Lazima mzee mwenzangu njoo. Lakini dada unapomleta ndani mzee wako tena siku unajipamba dada usafi dada miudi puya puya mpaka bwana anapiga chafya.
Kwa miudo.
Mimoshi inavofuka mpaka amuonane ndani ya chumba. Mpaka yule mtu kana anafanya hivi anapunguza ule moto wa kumuonane. Hapo shoga yangu mwenyewe ushapuliza, unaomba Mungu wale panya waliokuwa kwenye mashimo watulie na wale mende wanaopapaga papaga kwenye madirisha watulie. Shoga yangu mimi siku dada mwanamume yule kaja kakaa vizuri kwenye kiti. Nikamwambia ndio kwa sababu mkuja nikanunue soda. Dada nakuja nakuta viatu misoksi iko pale mlangoni, miatu yule bwana ndani hayupo. Nachungulia hivi namkuta mtu kwenye mstimu. Namuita wewe vipi? Hanijibu mie. Sasa ingiwa umekaa na mgeni wako wa maana, mnakula. Unamwona tu ale masikio, unaomba Mungu yule mgeni asiangalie, unampigisha story yani. Story nyingi ya wewe tena mwenyeji.
Nani anatoa? Panya anatoa masikio?
Dada kama kwenye, kwa sababu unakuta kama hapa kama nyumba zetu za Swahili unakuta nyaya nani imepita juu ya antena. Wewe tena mgeni upo kwa chini. Kichwa chake chini, nyaya imempita juu. Wewe unapiga sio na wanatembea kwenye zile nyaya. Wewe unaomba Mungu asiangalie juu.
Nyaya za TV.
Mama dakika mbili hajapita kateleza kwa ule mgeni kichwani, nakwambia mbio. Hapa kaliki ndani. Sasa ingine umepakua babako mzuri unamwekea mzee wako mpetipeti. Dada anatoka mende na mabawa pa kuna yule ubwabwa. Wewe tena kama unakamata unatupa yule mtu kaona hajaona. Ashanga yule mtu kaona ambia mama hapana kula. Umetoa limeona. Hey! Wewe tena kama unatupa pembeni. Yaani kwa kweli ya mapenzi huko anatupunguza kwa sababu ya wadudu. Sasa umwekea koti lako mzee kwenye msumari, anaingia yule mtoto mwekundu. Baba yule akifika mbele huko anapokwenda kwenye familia yake atapiga kelele mpaka anavua mikoti, kesho akwambia kitoa arudi tena. Panya wale wekundu wadogo anaingia kwenye ile koti. Dada atoki pale. Kama ndio kwenye dada, maana kama mwanamke alipata hivi kwenye dadala. Alizungusha koti juu mpaka anapiga nzie, mpaka dereva akagagari pembeni kumtoa kimo hichi, kaluka chini anakimbia. Akwambia si ningepata tu ajali. Sababu ile koti imezungusha juu napiga tu kichwani mpaka yule panya kuja kuruka, gari zima linayumba libekwa pembeni. Mnyama akamtolea kijiwenonga na kumbwaga mbele huko. Umelala vizuri dada na mpenzi wako, maana kwenye makulala kuna kukumbatiana. Dada atakuja kidule toka pale katikati. Pale dada mtakavotawanyika kila mtu atajikuwa pale.